Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo hii tupo hapa jijini Dodoma na hapa nipo uwanja wa Jamhuri ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kinaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa chama hiki. Nitafanya mahojiano na watu mbalimbali, watuambie ni kipi ambacho wanajivuna nacho ama wanajivunia nacho kutoka Chama cha Mapinduzi. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, tukiwa hapa uwanja wa Jamhuri Dodoma ambapo Chama cha Mapinduzi CCM Taifa leo hii kinaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama hichi. Na leo hii nikiwa hapa nje ambapo ndani watu wengi wamefurika kwa wingi sana na hata nje pia watu ni wengi. Nimekutana na mdau kutoka mkoa wa Manyara. Yeye atajitambulisha majina yake na pia atatuambia anajisikiaje ambapo Chama cha Mapinduzi kinaadhimisha miaka 48. Karibu.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Comrade Raymond John Matinda, ni rafiki wa mabalozi Simanjiro Manyara.
Asante sana. Leo hii unajivunia nini?
Najivunia maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi nafurahi, najivunia kuzaliwa kwa mafanikio ya Chama cha Mapinduzi na mafanikio ya Watanzania kwa miaka 48.
Tofauti ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine katika maadhimisho yao ni ipi?
Mwenyewe unaona umati huu, mafuriko haya ya watu unayaona, wamekuja kufurahia maadhimisho haya. Watu wametoka mikoa mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, wamekuja kufurahia maadhimisho haya. Maana yake ni nini? Ni kwa sababu CCM imeitikia kilio cha wananchi, CCM imeitikia matakwa ya Watanzania na matakwa ya nchi jirani.
Kwamba mafanikio ya Chama cha Mapinduzi haya ni kutokana na kazi kubwa anayofanya Rais Samia.
Mafanikio ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi haisababishwi na mafanikio makubwa sana aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenye viti wa chama kuanzia mwaka 77 chama hiki kilipozaliwa mpaka sasa hakuna aliyepwaya katika nafasi yake, lakini mwaka huu tumeshuhudia mambo makubwa yaliyofanya na Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio maana unaona umati huu mkubwa wa watu.
Lakini miradi mingi ya maendeleo ambayo imemiminika kwenye mikoa mbalimbali ndiyo tuseme ni sababu ya watu kujitokeza kwa wingi.
Sababu hiyo ni namba moja. Mama Samia amegusa kila mkoa, Mama Samia amegusa kila wilaya, Mama Samia amemgusa kila Mtanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania lazima muunge mkono muungwana mwenzetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa haya aliyofanyia Tanzania, mambo makubwa haya aliyofanyia CCM.
Ujumbe wako ni upi kwa Wanamanyara na Watanzania kwa ujumla?
Watanzania kwa ujumla, wingi huu uliotokea hapa kuja kuadhimisha miaka 48, wingi huu huu utatumika kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan katika box la kura. Lakini sisi Manyara, narudi kusema mimi kama Simba wa Manyara, kama rafiki wa mabalozi, hatuna tunachomdai Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wa Tanzania, rais wa Afrika, rais wa ulimwengu, rais wa dunia kwa viwango vyangu. Hivyo basi Daktari Samia Suluhu Hassan ajiandae kisaikolojia, ajiandae kushangaa tsunami itakayofanyika siku ya kupiga kura.
Asante sana na karibu tena SNADAREAL TV.
Asante sana.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, hapa nipo na